Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Lengo ni kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya, waandishi wa habari waelimishe jamii kupitia vyombo vya kuhusu maradhi yasiyoambukiza na jinsi wanaweza kujilinda, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi maradhi yasiyoambukiza ni tishio kwa visiwa vyetu vya Zanzibar na ulimwengu mzima. Tunaamini kwamba bado jamii haijawa na uelewa wa kutosha kuhusu maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu tunafanya upimaji wa damu sehemu mbalimbali, unakuta kwamba wananchi wanakuja pale wanagunduliwa alama au tishio vya kuwa na maradhi yasiyoambukiza kama vile presha au kisukari, lakini wao wenyewe bila kujitambua. Kwa hivyo tukaona kwamba waandishi habari watapopata elimu hii, na wao watatoa elimu kwa jamii, kwa sababu wana mkono mrefu wa kuwafikia jamii kupitia vyombo vya habari.
Wito wangu kwa waandishi wa habari, kwanza kutenga muda katika vipindi vyao, angalau kutoa dakika japo 10, 15 kuweza kuzungumzia maradhi haya, lakini na wasanii katika sanaa zao, washairi katika mashairi yao, basi waweze kupeleka ujumbe huu katika jamii yetu, suala zima la kujikinga na maradhi yasiyoambukiza.
Kwa hivyo tuwe makini sana kuona cultural differences za watu, na tunapo advocate hizo policy, eh? Tuwatumie wenzetu ambao wanafika mbali, waandishi wa habari tunafika mbali, tunakwenda kwa rais, tunakwenda kwa mawaziri, tunakwenda kwa makatibu wakuu. Ndio status yetu inayotupeleka.
Mafunzo haya leo yametupa njia ya namna gani sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa tukatoe taaluma kwa wananchi juu ya kujilinda ama kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza kwa sasa hivi yanaongoza kwa vifo. Ukiangalia takwimu zinaonyesha saratani, shinikizo la damu na magonjwa mengine ni moja yanayosababisha vifo duniani. Lakini kwa hapa Zanzibar ukituangalia population ni ndogo, ila wagonjwa ni wengi, idadi ya wagonjwa ni wengi, na mfano hai ukitembelea katika kliniki zetu.
Fursa hii itakwenda kunisaidia kuwaelimisha na wengine kupitia media yangu ambayo naifanyia kazi, lakini ujumbe utawafikia wengi kuhusiana na maradhi yasiyoambukiza ili kufahamu namna halisi ya kuweza kujikinga, kwa sababu pengine mtu unatembea lakini una tatizo hili la maradhi yasiyoambukiza hujitambui. Kwa hiyo mimi nitachukua jukumu hili la kuendelea kuwapa elimu namna ya mfumo mzima wa maisha, lakini pia utaratibu mzuri wa chakula utakwenda kusaidia kuhakikisha kuwa afya zetu tunaziweka salama.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.